Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 3 mwaka 2022, siku nzuri, siku ya Alhamisi, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribishe kunako udukuzi dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Lakini nikukumbushe, kama wewe ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapojitokeza. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati, tuanze rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia aita sekta binafsi kuboresha makazi. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Aponda waliobeza utekelezaji wa miradi, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania yatoa msimamo vita Urusi na Ukraine, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti hili limeandika maliasili yatangaza mafanikio mwaka mmoja wa Rais Samia, habari ni katika kurasa za ndani. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Dr. Mwinyi apongeza China Uswisi kuiunga mkono Zanzibar, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Umi hakuna kirusi kipya cha korona nchini, habari inaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Huku gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele pia likiandika TPA yaagizwa kujitangaza kimataifa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ili uweze kupata kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi Zanzibar China kuendeleza ushirikiano, Samia azindua nyumba za makazi Magomeni Kota. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mngereza ashajihisha matumizi nishati mbadala, Mama Mariam aishukuru taasisi ya Al-Falas. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hemedi aagiza tathmini janga la upepo Nungwi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika Taliban kujadili mabadiliko serikali, habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tumbatu waomba kusogezewa kituo cha kununulia umeme, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Linalo gazeti Mwananchi lenyewe habari iliyopewa kipaumbele Alhamisi leo ni ASKOFU KKKT ANG'OLEWA, yeye agoma. Ni Dr. Mwalikali wa Diocese ya Konde, kura 204 za mkataa Dr. Shaw apingwa. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Samia ageukia sekta binafsi ujenzi makazi. Rais Samia Suluhu Hassan ameyataka mashirika ya umma yaliyopewa dhamana ya kujenga nyumba za wananchi kushirikiana na sekta binafsi ili kutekeleza. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Nondo na serikali walivyomalizana, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti hili likiandika Mama Ngina Kenyatta amvaa Ruto, habari inaendelea katika ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi likiandika ripoti Mto Mara kizungumkuti mapya ibuka, habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari leo iliyopewa kipaumbele ni miradi ya JPM, Rais Samia ashukia waliodai kukwama. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 4. Majira limeandika ACT yataja mkanganyiko ripoti mbili Mto Mara, habari katika ukurasa wa 4. DPP aachana na kesi ya Nondo, habari inaendelea katika ukurasa wa 4, huku gazeti hili likiandika kirusi kipya cha korona bado hakijaingia nchini, habari katika ukurasa wa 4. Upinzani Sudan Kusini wajiondoa bodi ya amani, habari katika ukurasa wa 19. Waganga wanaofanya mapenzi na wagonjwa waonywa vikali, habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia aibua fursa sekta binafsi. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika LHRC na LEAT waja na hoja 12 uchafuzi Mto Mara, imo vigogo NEMC kuwajibishwa, ACT Wazalendo watia neno, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika waziri awatoa hofu wananchi kirusi kipya cha korona, habari katika ukurasa wa 3. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika TCB yazindua kadi malipo kimataifa, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Lowassa apewa tuzo kimataifa, familia ya nena, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia Nipashe katika ukurasa wake mbele ya habari za michezo na burudani Alhamisi leo imeandika Ibrahimovic ahofia kustaafu soka, habari inaendelea katika ukurasa wa 22. Huku gazeti hili pia likiandika Geita Gold hakuna kupumzika, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Alhamisi leo, ufunguzi wa magorofa Magomeni Kota tumetekeleza. Ni kauli ya Rais Samia kuhusu miradi ya kimkakati wanaodhani hataitekeleza ile iliyomo katika ilani ya uchaguzi iliyoanza kutekelezwa na mtangulizi wake. Asema awamu moja ikiondoka ya pili inashika. Akumbushe serikali ya tano, yeye alikuwa makamu wa rais, hivyo naye ni sehemu ya miradi hiyo. Habari kwa urefu zaidi inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Samia ashusha neema Magomeni Kota. Undani wa taarifa hii pia unapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Msekwa afichua siri kupaa kwa demokrasia ya uchumi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 19. Spika mstaafu Pius Msekwa amesema uwepo wa safari kadhaa za viongozi wa Tanzania nje ya nchi una maana kubwa katika kuimarisha diplomasia ya uchumi. Habari ni katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika TASAC, DRC, Burundi sasa za kubaliana. Habari inaendelea katika ukurasa wa 19. Binti wa Putin adaiwa kuachwa na mume wake. Habari inaendelea katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi awapa pole walioezuliwa nyumba. Habari inaendelea katika ukurasa wa 19. TPA yaelekezwa kuinadi bandari. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tulitazame gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia aridhia uuzaji nyumba Magomeni, azindua nyumba 644 Magomeni Kota, wanunuzi kuzilipa miaka 10 bila riba, asema CCM inajivunia kutekeleza ilani. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti Tanzania Leo. Tanzania Leo limeandika Umi Tanzania hakuna kirusi kipya cha Uviko 19. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali yapokea chanjo milioni 1. Habari ni katika ukurasa wa 4. Kampuni ya sukari Kilombero ya watoa hofu wananchi kuelekea mwezi wa Ramadhani. Habari katika ukurasa wa 5. Urusi isitishe mapigano ya Ukraine EU. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika China Switzerland kuimarisha uchumi wa Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 2. Nondo wa ACT afutiwa mashtaka na DPP kisa. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na gazeti Tanzania Leo linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo, tukianza kwa kulitazama gazeti Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani lenyewe limeandika Sako atoa ahadi nzito, afichua walivyokaa kikao kizito Onyango, mkinipa Inonga yule wameumia. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mechi ijayo ni Simba dhidi ya US Gendarmerie, mchezo utakaopigwa Jumapili April 3 saa 10 kamili jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia gazeti hili limeandika ishu ya Bangala Farid iko hivi, Mayele ni mwendo wa gym, mchezo unaofuata ni Yanga dhidi ya Azam. Lakini pia gazeti hili limeandika Moloko arejea na moto Yanga, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pep Klopp weka niweke, habari katika ukurasa wa 18 ni alama 69 kwa alama 70 za Manchester City. Lakini pia gazeti hili limeandika mishahara mikubwa ya tikisa United, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Huku gazeti Mwanaspoti likiandika ratiba hapa, kufuzu Qatar kesho Ijumaa ni Ghana dhidi ya Nigeria, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo utapigwa saa 4:30 usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Sport Extra ni uhondo tu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni baada ya Chama Ruiz anarudi Simba, uongozi Simba wafunguka, Al Ahly wakubali kumwachia. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pablo abadilisha mbinu CAF, afanya kikao kizito na Pape Sakho Manula. Lakini pia gazeti hili limeandika Saido Faridi kikangoni Yanga Sports Club, kisa Jenda Mali Simba yaandikia barua CAF. Lakini pia gazeti hili limeandika Aucho ashusha presha Yanga, Azam watenga siku 7 kuimaliza Yanga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Extra limeweka ratiba hapa, Brazil dhidi ya Chile, mchezo utakaopigwa saa 2:30 siku Alhamis. Lakini pia Ureno dhidi ya Uturuki, mchezo utapigwa Alhamis saa 4:45 usiku. Pata nakala yako ya gazeti Sport Extra liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele na gazeti Sport Extra. Linatukamilishia udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani Alhamisi leo ya Machi 24.